Jioni ya leo naomba tena uondoe mawazo yote na maneno yote yaliyo ya kwangu, unipe maneno yako, unipe mawazo yako Bwana, ili niweze kunena yaliyo mapenzi yako na jina lako litukuzwe na ukatuponye jioni ya leo. Katika jina la Kristo Mwokozi wetu naomba na kushukuru nikiamini, amina. Ningekuwa na muda ningerudia masomo yote yaliyopita, masomo yote, lakini kwa kifupi, jambo kubwa ambalo linahitajika kwa hizi siku 10 za maombi ni kuwa na Roho Mtakatifu. Yaani hilo ndilo jambo kubwa, na unaweza ukaona ni kama ni dogo, lakini kila mmoja aliyoko hapa, haijalishi una umaarufu gani, tumeona hii wiki hizi siku 10, haijalishi una elimu gani, una cheo gani, una mali za namna gani, kila mmoja wetu anamhitaji Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata mimi mchungaji ninamhitaji Roho Mtakatifu. Naweza nikasoma theolojia zangu zote na Magriki na Mahibru, sijui na Malatini, sijui na manini, kama sina Roho Mtakatifu siiwezi hii kazi. 100% ninamhitaji Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maombi yetu haya ya siku 10 yakaleta mabadiliko makubwa kwa kanisa hili la Waadventista wa Sabato Miande. Maana mimi nazungumza na watu wa Miande, kila sehemu kuna wahudumu wao. Mimi nazungumza na nyinyi. Bwana asifiwe. Yes. Somo la leo linasema kudumu katika Roho Mtakatifu. Utaona masomo yanavyoendana. Jana ilikuwa ni kazi ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Yaani masomo yanaendana. Leo Roho Mtakatifu. Tufanye nini ili kudumu katika Roho Mtakatifu? Hilo linaweza likawa ni swali. Swali kubwa kweli kweli. Tudumu katika Roho Mtakatifu. Sasa kama tudumu katika Roho Mtakatifu, tufanye nini ili tuweze kudumu katika Roho Mtakatifu? Unajua miaka 2000 iliyopita ilikuwa ni huzuni. Yesu amekaa na wanafunzi wake miaka mingapi? Karibu mitatu. Imefika hatua sasa anawaambia wakati umefika mimi niondoke, niende kwa Baba yangu, maana ile kazi aliyenituma kuifanya kwa muda wa miaka 3 hiyo na nusu nimeikamilisha. Haleluya! Ilikuwa ni huzuni kwa wale wanafunzi 10, haswa niseme hao 11, muondoe Yuda. Mara nyingi inakuwa hivyo tunapokuwa na marafiki zetu wale ambao sana unajua wote unaweza kuwapenda, lakini kuna wale umewapenda umekuwa karibu. Pindi ambapo wanatutoka, wanaweza kuwa wanasafiri wanaenda makwao kwingine, ama wamefariki, wanafariki. Kwa kweli inaleta huzuni kuwa na rafiki ambaye umekuwa naye, unazungumza naye, unaomba naye, unashirikiana naye kwa mambo mazuri, alafu inatokea tu anakwambia mimi nafanya nini? Naondoka. Wengine huwa wanaaga kabisa, hata wengine watu wetu wengine tu wa karibu kama wanafariki, naona mama anaogopa kifo. Kifo kipo. Bwana asifiwe. Ila tuwe na tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Tusiogope kifo, tuogope nini? Dhambi. Hiyo ndio ya kuogopa.
Maana tunalo tumaini la uzima wa nini? Wako marafiki zetu wa karibu, wengine huwa kabisa wanaita familia, wanasema jamani, sasa mimi wakati umefika, nimeishi nanyi kwa muda mrefu sana, sasa ninadhani Bwana anataka nipumzike. Lakini pamoja na kwamba mimi nitapumzika, kuna kitu nitawaachia cha thamani. Bwana asifiwe. Nakumbuka nafikiri karibu miaka kama 20 iliyopita, baba yangu wa kambo, mimi nimelelewa kidogo na baba yangu wa kambo, alikuwa mwalimu, ndio ambaye alinirithisha mimi kusoma. Alikuwa ni mwalimu wa sekondari na mama yangu pia ni mwalimu wa primary. Mama amesharetire mwaka jana. Alikuwa anaumwa ugonjwa wa kisukari, mnafahamu vizuri. Mama alikuwa na wasiwasi sana, mtu ambaye alikuwa anamsaidia hata na watoto wake ambao hajawazaa anawasaidia, alafu ameugua ugonjwa huu wa kisukari, na anamwambia mimi nadhani sasa ninaondoka. Lakini akaambia neno moja, elimu uiendeleze kwa watoto wako, hii ambayo niliendeleza, kwa kweli wakiikamata itakuja kuwa msaada kwako. Bwana asifiwe sana. Na kwa kweli mama alitukazania watoto wake wote mpaka leo. Ukiona mwanamke analea watoto sita, watoto watano wa kiume, msichana mmoja, ujue hiyo ni kazi kweli kweli, si ni kweli? Ni kweli. Wapendwa, ni huzuni. Hata Yesu amekaa na wanafunzi wake anasikia huzuni, afanyeje? Wanafunzi wanahuzunika, rafiki yao wa karibu kabisa ambaye amewafundisha kazi, sasa wanaondoka, watakuwa wapweke, watakuwa wapweke. Hata sisi tulikuwa wapweke kwa muda fulani, lakini tukatia bidii katika masomo. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja kwa sehemu yake. Wengine hapa wale ambao walikuwa wamefariki, watu wenu wa karibu, au wameenda mahali fulani, wakaambia pamoja na sisi tunaondoka, lakini kuna kitu tunawaachia kitakuwa msaada katika maisha yetu. Yesu akawaambia wanafunzi wake, sitowaacha ninyi katika huzuni. Na ile ahadi akasema ni hii, ni moja tu, nitawaletea msaidizi wangu, na huyo atakaa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Ndiye ambaye atafanya kazi zote kwa niaba yangu, naye ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Roho Mtakatifu atadumu pamoja nanyi mkimkubali tu. Huyo Roho Mtakatifu atawasaidia katika hii kazi. Kwanza atabadilisha tabia zenu zote. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka mimi nikiweka summary kwa kuhitaji Roho Mtakatifu, tumeona katika hii siku zilizopita kwamba jambo kubwa na la msingi ambalo linahimizwa zaidi ni kutengeneza tabia zetu. Maana Roho Mtakatifu hawezi tu kuendelea kukaa nasi kama hatutaki kubadilisha tabia zetu zile za kiasili, zile mbaya za ajabu ambazo tumeona hata nyingine zinawafukuzisha watu kanisani. Kwa hivyo safari yetu ni hiyo moja. Tunamhitaji Roho Mtakatifu akae pamoja na sisi, na huyo ndiyo msaidizi tunaye. Asifiwe. Ili Roho Mtakatifu ndiyo katika safari hii, kama wanadamu tutakuwa tukiwaza dhambi, tukiwaza mawazo machafu, lakini tukiongozwa na Roho Mtakatifu atatucontrol. Wagalatia sura ya 5 aya 22, lile la mwisho kati ya yale matunda 9, lile la mwisho linasema kiasi, kuwa na self control. Tukiwa na Roho Mtakatifu, hata yale mawazo shetani akiwa anatukumbusha ya zamani, anatukumbusha, Roho Mtakatifu anasema hapana, mimi huyu ni wa kwangu, nataka ni control. Ndio maana tumesoma sana hii Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 10.
Vinavutana, hizi nafsi zinavutana, vitu viwili vinavutana, hizi tabia zinavutana. Kwa hiyo tunahitaji tabia ya Roho Mtakatifu, tunamhitaji huyu msaidizi Roho Mtakatifu aondoe hizi za mwili, azitawale siku zote za maisha yetu, tuifanye kazi yake. Jamani, mnaelewa vizuri? Kwa hivyo ndio maana akawaambia sasa, tulieni, mtapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza ile ya 3 na 4 anaambia tulieni. Bwana asifiwe sana. Wakatulia kwa muda wa siku 10. Ile sura ya 8 anasema kwa sababu mmetulia mtapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ile nguvu ya Roho Mtakatifu baada ya siku 10 walipokuwa wamedumu katika maombi ikawashukia. Katika hizo siku 10 walizokuwa kwenye maombi walianza kuondoa tofauti zao. Yule aliyekuwa mbishi, aliyekuwa na hasira, aliyekuwa mbaguzi, aliyekuwa na tabia za ajabu, wote waliacha tofauti zao, wakaondoa tofauti zao, wakawa kitu hichi kimoja. Wachungaji wakawa kitu kimoja, wazee wa kanisa wakawa kitu kimoja, baraza la kanisa likawa kitu kimoja, washiriki wakawa kitu kimoja. Tofauti zikitokea wanazisuluhisha. Haleluya! Kwa hivyo Roho Mtakatifu akawajia, na kwa kweli baada ile siku ya jana tuliona ni mvua ya nini? Ya masika. Zakaria 10 nafikiri na aya ya kwanza. Tukiwa nayo hiyo, hebu fikiria kwa siku hii moja watu wangapi walibatizwa? 3,000. Sasa miane 3,000 tutawabatiza kwa muda wa siku ngapi? Tunahitaji Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Tunaweza tusibatize watu 3,000 kwa siku moja, lakini Bwana akatenda miujiza yake, akapanda mbegu huko, alafu siku ya mwisho yeye mwenyewe atazivuna kama tulivyoona jana. Roho wake Mtakatifu atafanya kazi. Haya maombi, kuna watu wanaguswa huko, kuna watu wanaguswa huko, kuna watu wanaguswa kama ile familia ya jana, kuna watu wanaguswa huko. Haleluya! Kwa njia ya vitabu, gaweni vitabu kila mahali. Kwa hivyo tukiondoa tofauti zetu, Roho Mtakatifu atadumu, atakaa pamoja nasi. Huyu msaidizi wa Roho Mtakatifu wa Yesu atakuwa ndani ya mioyo yetu, atatawala fikra zetu, atatawala tabia zetu za asili, ataondoa kila aina ya uchafu ule ule wa mwovu Ibilisi. Kila ile roho inapotukumbusha tu, Roho Mtakatifu ana take control. Kwa sababu tangu ukitoka hapa leo utakuwa ni mtu wa maombi yako mwenyewe binafsi, maombi ya familia, maombi ya kanisa, Jumatano, Ijumaa, Jumamosi, vipindi ukiambiwa ni juma la uwakili utakuja, hata kama atahubiri mtoto wa makaranga, you'll be here. Hallelujah. Hata kama utasikia nani anahubiri, kwa sababu hauji kumwangalia mhubiri, unakuja hapa kukutana na Yesu. Yaani hiyo nataka mnielewe vizuri. Kwenye maombi ya Jumatano unakuja kumwomba Yesu, kukutana na Yesu. Haleluya! Kwa hivyo Yohana 14 mstari wa 16 na pia mstari wa 18 na 23 tutasoma. Kama umepata sema amina. Anasema nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Jamani, simsemi amina kubwa. Jamani, Roho Mtakatifu sio temporary, sio wa muda. Roho Mtakatifu sio wa muda. Kama utafikia mahali unasema mimi sina Roho Mtakatifu, mimi nimechoka, mimi si niko hivi, itabidi uanze kujiuliza maswali. Huyu Roho Mtakatifu anasema kama mmeomba, mmedumu kwenye maombi, mmetulia, atakaa pamoja nanyi milele. Kwa maana nyingine, siku zote za maisha yenu atakuwa Sitawaacha yatima, sitawaacha yatima. Bwana Yesu asifiwe. Mimi Rajabu hapa nitaondoka hapa, kesho jioni nitaondoka hapa, si kweli? Lakini Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nami. Haleluya. Wazazi wa kibinadamu wanaondoka, wanafariki, wanawaacha watoto wao yatima. Hata elimu hizo, hata mamali na kila namna, wengine wanagombana nazo, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu nani atagombana na wewe? Hakuna. Naja kwenu, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda. Sikiliza hii, anasema mtu akinipenda atalishika nini? Atalishika nini? Neno langu, sio la mwanadamu yoyote. Na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Jamani, huu si mwaliko, hii ni zawadi kubwa sana. Yaani si tu Roho Mtakatifu, Baba naye anakuja, Mwana naye anavaa nini? Yaani kwa maana nyingine, yaani uwepo wa Mungu unakuwa maishani mwako. Na hii shetani hataki kuisikia. Hataki kuisikia kabisa. Ndio maana akikuona wewe ni Mkristo mzuri, akikagundua ka udhaifu fulani, anatumia changamoto kuchezea, kufrustrate, na wewe ukatumia ule udhaifu pale, unaanguka. Lakini ukigundua hii siri, hata alete frustration za namna gani, hawezi kupata nafasi katika ubongo wako, hawezi kupata nafasi katika ufahamu wako, katika maamuzi yako, hawezi kucontrol, kwa sababu shetani haoni hicho ndicho hawezi. Yeye anachofanya tu anaona kile unachokitenda, lakini cha moyoni hapa hapa moyoni, ndio maana tunaambiwa tuwe sana, tujihusishe sana na mambo ya kiroho, tusome mambo ya kiroho, tusikilize mambo ya kiroho. Haleluya. Lakini ukiwa unasoma soma vitu vya ajabu na kusikiliza vitu vya ajabu kule, vinaingia kwenye ubongo wako, kwenye ufahamu wako, na shetani anachukua control. Ila hivyo usipokuwa navyo haviwezi kupata nafasi katika ubongo wako na ufahamu wako, kwa sababu ni Roho wa Mungu ndiye anayekutawala. Bwana asifiwe sana. Sijui kama mnanielewa jioni ya hivi. Mungu yuko pamoja na wewe, Mungu Mwana yuko pamoja na wewe, Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Sasa shetani anaweza kuwa na nafasi kweli katika maisha yako? Akikukumbusha ya zamani mwambia shetani, mimi nadhani unajisumbua. Bwana asifiwe. Kuna mwalimu wangu mmoja, siku moja alihubiri, alikuja kutukagua wanafunzi wakati tunasoma digrii ya kwanza, akawa anahubiri, anasema mimi zamani nilikuwa nakunywa pombe na kuvuta sigara, lakini nilipopokea Kristo, shetani amekuwa anakuja ananikumbusha kumbusha. Mimi tu namuuliza swali moja na ninamwambia hivi, unadhani mimi bado ni mali yako? Mimi si mali yako tena, wachana na mimi. Bwana asifiwe. Mimi ni wa Yesu, kwa sababu yani natembea katika ulimwengu wa roho, sio tena wa mwili. Mimi sitembei katika mambo ya mwili, mimi natembea katika mambo ya kiroho, kwa sababu Roho Mtakatifu anadumu kuwa pamoja na mimi, ananisaidia kuomba. Maana sijui kuomba mimi, hata kama nitaomba kwa dakika 3, muda mrefu ama muda mfupi, Roho Mtakatifu ananisaidia kuomba. Ndipo tumejifunza hii wiki. Roho Mtakatifu ananisaidia Kuwasaidia watu. Huyu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ananipa karama na vipawa. Roho Mtakatifu, vyote kwa ajili ya utukufu wa kazi yake. Napofanya ni kwa ajili ya utukufu wake. Huyu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu amenibadilisha complete. Si mimi tena, ni Kristo ndani yangu. Mtu mmoja anasema Yesu amekufa ndani ya moyo wangu na amenifufua upya, na nimetengeneza hekalu, hema ya kutania na Kristo ndani ya moyo wangu. Kristo amedumu ndani ya moyo wangu, anatawala fikra zangu, anatawala mawazo yangu, anatawala kila kitu katika maisha yangu. Wakolosai sura ya 3 aya ya 2. Napokuwa na huyu Roho Mtakatifu, hata siyafikiri tena ya hapa duniani. Nimesema Wakolosai ngapi? 3 aya ya 2. Inasema yafikirini yaliyo ya chini, yafikirini yaliyo ya juu. Nataka nijue kama mko pamoja nami. Yafikirini yaliyo ya juu, sio yaliyo katika wapi? Na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Bwana asifiwe sana. Tufungue Warumi sura ya 12. Warumi sura ya 12. Tufikiri yaliyo juu. Na hii utaiweza tu kama Mtakatifu ata take control of your life. Kwanza na ya pili, kama umepata sema amina. Basi ndugu zangu na wasihi Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akidumu pamoja nasi, haya yote tutayafanya, maana sisi tumeamua katika hii siku 10, 10, 10, 10, leo tunazikamilisha. Tuenende katika njia ya Kristo na sio tena njia ya yule mwovu Ibilisi. Mimi binafsi, wewe tu baada ya haya maombi uendelee kuniombea. Bwana asifiwe. Na mimi nitaendelea kuombea. Bwana asifiwe. Na hii siwe mwisho wa hizi siku 10. Tuendelee kuomba, kuomba, maana Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi. Yaani ikatokee Pentekoste ya ajabu, tembelea washiriki kule, tembelea marafiki zako kule, waambie tu nimekuja kuombea, wasalimie, tembelea wagonjwa, nenda kila mahali. Bwana asifiwe sana. Washuhudie watu, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko pamoja nao. Usiogope kwamba utatoa wapi maneno ya kuzungumza. Bwana atakupatia maneno ya kuzungumza. Kwani si uliona wanafunzi wa Yesu walipewa lugha mpya za kunena, sio ile barabara ile tuliona hapa chakala kashaba saraba. Lugha mpya. Hata ukienda wapi, Bwana kama umeamua kumtumikia atakupatia lugha, atakupatia. Ngoja nisome roho ya unabii hapa kidogo. Unapoamka asubuhi, huwa unahisi hali yako ya kukosa msaada na hitaji lako la nguvu kutoka kwa Mungu, na huwa unaeleza mahitaji yako kwa unyenyekevu na kwa moyo kwa kama ndivyo, malaika huweka alama maombi yako. Bwana asifiwe sana. Na ikiwa maombi haya hayakutoka kwenye midomo isiyokusudia, unapokuwa katika hatari ya kutenda kinyume bila kutambua na kuweka mvuto utakaowaongoza wengine kutenda kinyume, malaika wako wa ulinzi atakuwa kando yako akikusii kuwa bora zaidi, akikuchagulia maneno na kutia mvuto katika matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio Roho Mtakatifu. Yaani hata unapofikiria tofauti, unapowaza tofauti, unapo Tofauti. Ile asubuhi unapoianza siku ukaianza na Bwana katika maombi yako, Roho Mtakatifu, malaika wanaweka muhuri, alafu wanakupatia Roho Mtakatifu kwa kuanza hiyo siku vizuri, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Yale mawazo machafu na mafikara machafu yote hayako tena, hayako tena. Kwa hivyo mimi niliwaambia hitaji kubwa la huyu Roho Mtakatifu sio lingine, ni kuifanya kazi ya Mungu. Ninarudia tena, hitaji kubwa la Roho Mtakatifu ni kuifanya nini? Kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu. Kuna rafiki mmoja ametoa ushuhuda hapa, ametoa ushuhuda wao huwa wana shirika tu wa mikusanyiko ya maombi kanisani kila Jumamosi, na siku moja alikuwa kanisani, kuna rafiki yake mmoja asili yake ni Urusi. Nyinyi mnafahamu taifa la Urusi, Warusi wengi, Warusi wa Ukraine na jamii hizo, wengi in fact hawaamini juu ya Mungu, hawaamini kabisa juu ya nini? Ya Mungu. Lakini huyu kijana ni Mwadventista, akasema alipokuwa anaosha vyombo vyake, na huyu kijana Mrusi, maana alikuja tu kutembea na kwa familia, amefikia kwa familia ya Kiadventista, walikaa kwa pamoja, wakawa wanaulizana maswali. Na swali la kwanza ambalo huyu Msabato aliliuliza ni juu ya Mungu. Je, wewe unamwamini Mungu? Je, Warusi wanamwamini Mungu? Je, wewe ni Mkristo? Kimsingi hakutaka kujibu haraka, lakini yule Mrusi pia akamuuliza, na wewe ni Mkristo? Na wewe umeona yuko kanisani. Akamjibu, mimi ni Mkristo. Sasa kunithibitishia juu ya Mungu kwamba Mungu yupo? Maana huyu Mrusi hakuwa anaamini juu ya nani? Ya Mungu. Haamini juu ya Mungu. Lakini alienda tu kanisani kwa sababu marafiki zake ambao alifikia walikuwa hapo kanisani, walikuwa wanaenda kanisani, kwa hiyo ilikuwa ni lazima aende nao kwa sababu alikuwa hawezi kubaki nyumbani peke yake. Kwa hiyo katika shughuli nyingi hasa za kanisa Jumamosi walikuwa wanaenda pamoja. Na katika mazungumzo yao huyu Mrusi akasema, naomba rafiki yangu unithibitishie kwamba Mungu yupo. Haleluya. Basi huyu kijana Mwadventista akamwambia, kwanza akamshuhudia jinsi Mungu anavyotenda kazi katika maisha yake, akamshuhudia vizuri, na baadaye akamwambia, sikiliza, nataka uchukue Biblia ukasome kitabu cha Yohana kwa muda wa siku 30. Siku ngapi? Siku 30. Alafu kwa tunakutana hapa tunazungumza juu ya habari ya Mungu. Basi sabato nyingine wakakutana kabla zile siku 30 hazijaisha, na huyu kijana alikuwa anajiandaa arudi nyumbani kwa Urusi, maana kule hawaamini juu ya Mungu. Basi kabla zile siku 30 hazijaisha, walipokutana, huyu kijana akamuuliza tena, akamwambia, unaonaje juu ya habari? Alipotazama uso wake na kumwangalia, alianza kuona badiliko. Bwana asifiwe. Alianza kuona badiliko, na lile badiliko lilikuwa ni ishara ya kwamba ameanza kumwamini nani? Mungu Mtakatifu wa Israeli. Kwa sababu kumbuka, Roho Mtakatifu anapodumu na sisi anatufundisha kuwashuhudia wengine kuifanya kazi ya Mungu, yaani kuwashuhudia wengine kumwelewa Mungu Mtakatifu wa Israeli na si jambo lingine. Na huyu kijana niseme tu, wakazungumza kwa mara ya mwisho na wakaagana, lakini kile kilichokuwa kinaendelea ndani ya moyo wa huyu Mrusi kilikuwa ni kwamba aliendelea kumwamini Mungu. Bwana asifiwe Na nilipenda haya maneno, ngoja niyanukuu. Anasema hivi: alikuwa makini lakini mwenye kufurahi, na alisema, sielewi kinachotokea, bado nina juma moja, lakini sina uhakika kwamba naweza tena kusema hakuna Mungu. Haleluya! Sasa wewe ukisikia Mrusi anasema ya kwamba Mungu yuko, ujue hayo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe usione shida kwenda kuwashuhudia watu, yuko Roho Mtakatifu. Anasema hilo ni jambo jema kwako. Nilijibu, endelea, nina uhakika utapata ushahidi zaidi wa Mungu ikiwa utafungua akili yako. Alitabasamu na kushukuru alipoondoka siku ile. Alirudi kwao Urusi kabla ya siku 30 kuisha, lakini nafahamu alikuwa akiunganika zaidi na Mungu. Bwana asifiwe. Jamani, yuko Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Tuwashuhudie watu, tuwashuhudie watu jamani, tuwashuhudie watu. Usiogope kuwashuhudia watu. Nenda hospitalini kawashuhudie watu, kule kazini kawashuhudie watu, kule ofisini kawashuhudie watu, kule nyumbani majirani zako, nenda kawashuhudie habari za Mwokozi. Alafu acha Roho Mtakatifu atadumu nao, atakuwa pamoja nao, atawafundisha, atawaelekeza, wala usiogope. Mimi ninazo shuhuda nyingi sana, nyingi sana, lakini naomba tubaki na ushuhuda huu wa leo, tubaki na ushuhuda huu wa leo. Nyinyi vijana kama mimi, tumieni hata mitandao ya kijamii hii, washuhudieni marafiki zenu. WhatsApp, Instagram, sijui Facebook, YouTube. Tumieni hiyo mitandao ya kijamii, washuhudieni marafiki zenu, wala msiogope. Kwanza siku hizi sio vijana tu, maana nimeona hata wazee watu wazima wakubwa mlioko hapa mna WhatsApp. Naona Mama Mbaganya pale amesema haswa, tumia hiyo simu yako kuwatumia watu neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nafanya hivyo na nina ushuhuda wa hili. Yaani nina kila siku asubuhi natuma lesoni. Lesoni na share, naiweka kwa peji yangu. Nachukua roho ya unabii, nina share. This time nimeamua natuma ujumbe wa haki kwa imani. Nina share kila siku kwa magrupu ya WhatsApp mliopo yote, kwa magrupu ya Facebook yote, nina share neno la Mungu. Na wako marafiki zangu kupitia lesoni tu mpaka leo maisha yao yamebadilika. Sio Waswahili tu, hata wazungu ninao. Mpaka leo hii ninawatumia neno la Mungu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu atadumu na wewe katika hili kama utaifanya kazi yake. Jamani, Roho Mtakatifu afanye akae na watu ambao hawafanyi kazi ya Mungu. Niwaambie tu ukweli. Jamani, naomba niwaambie tu ukweli. Nitegemea mtasema amina hapo, mpaka niwaambie mtaponywa ndio mtasema amina. Roho Mtakatifu akae na watu ambao hawafanyi kazi yake. Watu wanaokuja tu Sabato wanasali, alafu Jumamosi wanaenda nyumbani, mpaka Sabato tena wanakuja, wanaenda wapi? Hata kama unatoa zaka kubwa, unasema si inafanya kazi. Huo ni wajibu wako tu wa Mkristo. Kila mtu anatoa zaka, hata yule anayetoa ndogo. Mungu anataka kila mmoja awajibike. Wapendwa, haleluya. Kila mmoja awajibike. Uko kule ofisini, nunua vitabu, agaie wenzako kule. Mungu anataka kila mmoja awajibike, si tu kutoa pesa ama mali. Anataka na wewe mwenyewe uwashuhudie, na ametupa hiyo nafasi. Hata ukiwa kwenye ndege unasafiri, nyinyi wengine mnasafiri sana, chukua vitabu. Bwana asifiwe sana. Weka hata kwenye basi, weka, wape watu. Na acha Roho Mtakatifu atafanya kazi mwenyewe. Na siku za mwisho tumeambiwa mvua ya masika itawashukia hawa watu, na Bwana atavuna.
Maana ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo leo ninyi wenyewe mnashuhudia baada ya maombi yale ya siku 10, Roho Mtakatifu huyu aliwashikia wanafunzi, na jukumu la kwanza ni kutimiza mission na vision statement ya Yesu ya kufanya kazi ya utume ulimwenguni kote. Na sisi Bwana ametupatia nafasi hapa Miande, marafiki zangu, tuifanye kazi yake. Haleluya. Tuifanye kazi yake. Tusiache. Roho Mtakatifu hivyo ndivyo atakavyodumu na sisi. Nimalizie kwa kusoma haya mafungu ya Biblia ambayo nadhani Bwana anaweza kuwasaidia katika jioni hii ya leo tunapoelekea kufunga siku hizi 10 za maombi, lakini sio mwisho wa kuendelea kuomba kule nyumbani na hapa kanisani. Kwa kutumia muda katika kujifunza Biblia kwa moyo na akili zilizo wazi, Yesu atatusaidia. Haleluya. Uandike Yohana sura ya kwanza na aya ya 14. Na ikiwa tumemuona, tumemuona Baba pia. Roho Mtakatifu atatuvuvia katika maneno yake matakatifu. Tunapoomba kwa Mungu, tukifungua mioyo yetu kwake kama tufanyavyo kwa rafiki, Roho Mtakatifu husogea karibu, mioyo yetu hulainishwa na tunaweza kushinda majaribu yake kwa nguvu za Mungu. Mwisho, tunapotii Biblia na kushiriki na wengine, tunavutwa karibu na moyo wa Mungu na utu wetu wa ndani huwa na amani. Mathayo sura ya 11 aya 28 mpaka 30. Bwana na aweze kutubariki katika siku ya leo, katika jina la Kristo.